Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango huu mzima kabisa wa afya na mpini niko poa kabisa, mambo ya freshi, mambo ya balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Jumatano tulivu, siku ya tarehe 30 mwezi wa tatu katika mwaka 2022, ndio tunamalizia malizia mwezi wa tatu kuingia mwezi ule wa nne ama mwezi ule wa April. Bwana, kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka kwa upande mzima wa mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Harmonize Bakhresa Jeshi. Bwana, taarifa hii tena kuhusu mtu mzima Jeshi ama Bakhresa ama Harmonize, na pia vile vile itamuhusu mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumstoa kaka, ni kumstoa mjomba, ni kumwambia kwamba El Chapo yuko kwa hiyo sasa hivi kuleta taarifa hii hapo kubwa kwelikweli kuhusu mtu mzima Harmonize na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Maana nikukumbushe tu kwamba sakata hili la mtu mzima Konde Boy na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja limekuwa likiteki headline kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na pia tunaona wazi kabisa kwamba katika mtandao ule wa Instagram swala hili limekuwa likizungumziwa mara kwa mara na limekuwa likizima ile swala la EP ya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, EP ile ya Four. Bwana, swala hili la bango la mtu mzima Harmonize na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida katika maeneo yale Kinondoni Manyanya limekuwa ni swala kubwa kwelikweli na swala ambalo limewashangaza watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii na pia vilevile katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana kuambia kwamba swala hili la Harmonize na bibi wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida limekuwa ni jambo kubwa kwelikweli kuliko watu ambao wakiwa wametegemea, na pia vilevile ni jambo ambalo limekuja kuzima upepo wa EP hii ya 4, EP ya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Unafahamu kwamba mtu mzima Harmonize na bibi mamake wa sasa hivi ambaye ni BRIANA wameweza kuachana live kabisa, na tunawazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ameweka wazi kabisa kwamba yeye na BRIANA wameweza kuachana kabisa kabisa. Na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba upande mzima wa BRIANA, BRIANA yeye siku ya jana ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Harmonize wameweza kuachana live kabisa. Hivyo basi yeye sasa hivi yupo nchini Australia na pia yupo huko kwa ajili ya kufanya shughuli zake zingine za kikazi, na pia vile vile anaweza kurudi baadaye katika nchi hii Tanzania, ili mradi kuwapa support wa Tanzania, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimsupport mara kwa mara, pia vile vile wamekuwa ni watu ambao wakionyesha upendo mkubwa kwa mrembo huyo ambaye ni BRIANA. Hivyo basi BRIANA ameweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye na Harmonize wameachana siku hizi za karibuni katika mwezi huu wa tatu, na pia vile vile atarudi katika nchi ya Tanzania kuwa na mashabiki wake, na pia vile vile kutembelea nchi hii ya Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo amekuwa ameipenda kwelikweli katika mwaka huu 2022. Bwana, ukiachana swala hili la BRIANA, swala kubwa ni hili hapa la mtu mzima Harmonize na bango lake hili la mitaa ile ya Kinondoni Manyanya, bango ambalo limekuwa likisumbua kweli kweli, na pia vile vile ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii na pia vile vile katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakizungumzia swala hili. Tunafahamu kwamba akina Mr Pimbi akiwa kama mchekeshaji na pia vile vile akiwa kama mtu ambaye anafahamu vizuri kweli kweli swala la muziki na swala la uigizaji, amefunguka mambo mengi kuhusu swala hili la bango la mtu mzima Harmonize na bibi wake ambaye ni Kajala Frida, na kusema kwamba labda huenda kuna kitu ambacho kipo kinakuja katika upande mzima wa Harmonize, ndio maana anajaribu kutafuta attention katika upande mzima wa mashabiki wa hapa Tanzania na mashabiki wa upande mzima wa Bongo Flava. Huyu ni Mr Pimbi, lakini kukienda kwa upande mwingine wa mtu mzima Super Mario, namzungumzia kijana ambaye amekuwa ni Mnyamwezi kweli kweli, na kijana ambaye amekuwa akifuatiliwa kwa asilimia kubwa kweli katika mitandao ya kijamii. Namzungumzia Super Mario. Maana siku ya jana amekuja na jambo jipya kuhusu swala hili ambalo limekuwa likimake headline katika mitandao ya kijamii kuhusu swala hili la bango la mtu mzima Harmonize na bibi mamake wake ambaye huyo ni Kajala Frida.
Bwana Super Mario siku ile ya jana alikuwa akifanya interview na tunafahamu kwamba Super Mario ni moja kati ya watu ambao wameonyesha mapenzi ya dhati kabisa katika upande mzima wa timu ile ya Konde Music Worldwide chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Bwana, kabla tujafika kwa Super Mario, nikusomea ujumbe tofauti hapa. Nikusomea ujumbe mdogo ambao umemake line pia katika mitandao ile ya kijamii, katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, kuna jamaa anaitwa Mubenga. Bwana, tunafahamu kwamba jamaa huyu Mubenga katika mtandao wa Instagram amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakifuatiliwa sana katika mtandao ule wa Instagram. Bwana Mubenga siku ya jana aliposti bango na pia vile vile aliposti picha hiyo hapo ambayo unaweza kuiona hapo katika skrini yako na kuandika hivi bango, akaweka kiulizo. Anaandika tu hivyo bango na kuweka kiulizo. Yaani anauliza vipi kuhusu bango? Sasa bwana Kajala Frida ama Kajala Masanja alikuja kukomenti kuhusu swala hilo ambalo Mubenga aliposti katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo mbele katika skrini yako, na pia vile vile kuhusu swala la bango ambalo lipo katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Bwana, baada ya Mubenga kuweka caption hiyo ya bango, Kajala Frida alikuja kuandika hivi: Mubenga, ujue wewe ni ndugu yangu. Akaishia hivyo tu. Yani Mubenga aliandika mabango, lakini Kajala Frida akaja kuandika Mubenga ujue wewe ni ndugu yangu. Yaani akaishia hivyo tu. Lakini watu na waja wa Instagram walikuja kutoa comment nyingi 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 sana katika mtandao huo wa Instagram, na baada ya mazungumzo hayo ya watu wawili kati ya Mubenga na mtu mzima Kajala Frida, baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Mubenga anataka kujua nini ambacho kipo katika swala hili ambalo limemake headline kuhusu bango hili ambalo lipo maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Kuna baadhi ya watu, kuna huyu hapa anaitwa Alexi Chacha anasema kwamba hakika watapendeza kweli wakirudiana. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Fidel Kikaso anasema kwamba BRIANA, kwa nini umeachana na Harmonize? Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Dickson Kwemba anasema kwamba mimi ninavyohisi ni mapenzi yanakuja. Huyo ni Dickson Kwembe. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Elizabeth Michael anasema kwamba sidhani kama Harmonize na Kajala Frida watakuwa tena wapenzi. Hiyo ni njia ya kiki na kujaribu kuzima EP ya 4 ya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Lakini bwana, tuende kwenye main point ambayo imetuweka mpaka hivi leo na imetuweka mpaka muda huu, na swala hili la mtu mzima Super Mario kufungua kwamba Harmonize yuko mbioni kutaka kupata mtoto na bibi mama huyu ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana Super Mario jana alikuwa akifanya interview na tunafahamu kwamba Super Mario amekuwa akiongea vitu vingi kweli kuhusu mapenzi ya mtu mzima Harmonize na bibi mama huyu wa zamani ambaye ni Kajala Frida, na pia vile vile jana aliweza kufungua kwamba mtu mzima Harmonize anataka mtoto kutoka kwa Kajala Frida ama Kajala Masanja, kuzingatia kwamba Mama Paula ama Kajala Frida ana mtoto mmoja pekee ambaye ni Paula pekee, lakini kwa upande mzima wa Harmonize naye pia ana mtoto mmoja pekee ambaye ni Zuchu. Hivyo basi labda watu hao wawili wanatafuta connection ya kuwa na mtoto mwingine ambaye atatoka kati ya upande mzima wa Kajala Frida na mtu mzima Harmonize. Bwana, huo ni ujumbe ambao aliweza kufungua siku ya jana mtu mzima Super Mario katika page tofauti tofauti ya kitazama mitandao ya kijamii katika mtandao ule wa Instagram. Baada ya kufunguka hivyo mtu mzima Super Mario, mtu mzima Harmonize alikuja akitoa comment pale, akaandika hivi, akaandika asilimia buku. Hiyo ni kweli kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anataka mtoto kutoka kwa upande mzima wa Kajala Frida aweze kuwa mama wa mtoto wake mwingine baada ya Zuchu Konde kutoka upande mzima wa Chantel. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na mrembo wake huyo Kajala Frida, na tutegemee mtoto kuja katika upande mzima wa Harmonize na bibi mama wake huyo ambaye ni Kajala Frida. Bwana, dondosha comment yako swali hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.